Carrymastory ametia neno juu ya video ambazo zimepostiwa hapa na Maimartha, Wema Sepetu na Whozu wakiwa hospitali wanacheki ultrasound kuangalia hali ya mtoto aliyeko tumboni kwa Wema Sepetu. Kila mmoja kiukweli haamini anachokiona. Watu wanadai kuwa walimpa majina mengi Wema Sepetu, lakini leo ndio hivyo vipimo hivyo hapo vinaonyesha yuko na mtoto tumboni na mtoto ni safi, anacheza safi. Unaona bwana. Sasa Carrymastory bwana ametia pia neno juu ya hizi video Wema Sepetu kuonekana yuko hospitali na Whozu akicheki maendeleo ya mtoto wao.
Nataka kulia.
Is it a boy?
Usimwambie.
Bwana, is it a girl?
Usimwambie dada.
Bwana, you can just tell me.
Sasa hutaki kujua. Unabadilika badilika tena. Unasema hutaki kujua.
Nimefurahi. Ah, jamani.
Nataka kulia.
Nimefurahi sana. Oh, Jesus.
Is it a boy?
Usimwambie.
Bwana, is it a girl?
Usimwambie dada.
Bwana, you can just tell me.
Sasa hutaki kujua. Unabadilika badilika tena. Unasema hutaki kujua.
Carrymastory anasema ila Wema sio wa kuvujisha, kwamba sio wa kuvujisha jamani, angefanya iwe big, ila bado nafasi ipo, asiachie hizi video kinyonge hivi, tunazitaka kwa ukubwa wa Mbeya. So Carrymastory anasema Wema Sepetu hizi video sio za kuvujisha kinamna hiyo, alikuwa anatakiwa afanye kwa ukubwa zaidi kutokana na situation ambayo kapitia muda mrefu, amekuwa akitafuta mtoto, leo kapata, anavujisha video kinyonge kiasi hicho. Anasema Wema Sepetu angevujisha kwa ukubwa zaidi. Anasema ila bado nafasi yuko nayo, aachie hizi video kwa ukubwa zaidi, wa Mbeya tunataka. Huyu anasema acha kierere we Carrymastory. Kwa sababu kwamba Carrymastory kwa haraka haraka kuna mtu hapo karekodi na kuuza. Sio Wema Sepetu, naamini hawezi kurudia huo ujinga. Huyu anasema Carrymastory kweli kabisa, kwa sababu kwamba Carrymastory kabisa, yani Mungu amjalie huyu dada jamani. Huyu anasema Carrymastory kabisa, leo umeongea point mama la mama. Huyu anasema Carrymastory wacha tu atuoneshe mwana, maana mwanzo kwamba wacha tu atuoneshe mwanzo mara hamchelewi kutupa habari kuwa akanunua mtoto wakati miaka yote anamuomba Mungu apate. So huyu hapa anasema kuwa Carrymastory ya nyamaze tu, aache Wema Sepetu atoe hivyo hivyo hizo video, kwa sababu akija kuonesha huko baadaye watu hawachelewi kusema kuwa amenunua mtoto. Huyu anasema hajawahi kuwa na akili Wema Sepetu jamani, yani huyu dada hapa ndio angetumia kwamba hapa ndio angetumia kupiga hela. Alafu akamtagia hapa Carrymastory. Huyu anasema Carrymastory, Wema hana ukubwa huo wala nyota tena ya kusema afiche eti kampuni zitamtafuta zimlipe ubalozi. Anasema Mungu wake kwamba muda wake alishachezea na bado anaendelea kuchezea, acha aonyeshe tu maana hana jipya. Da. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ndio itakuwa alitumia mtu view once, alafu huyo mtu akarekodi na simu nyingine. Huyu anasema kunywa soda hapo Carrymastory na kuja kulipa. Karima huyu anasema kwamba hapana, angesubiri azae alafu angeposti ushahidi tosha. Lakini all in all hakuna kubwa kwa Muumba. Huyu anasema acha roho mbaya. Huyu akasema kwamba mjikusanye wote, maisha alionayo Wema Sepetu hamna mwenye nayo hapa Bongo. Hajawahi feki maisha, hajawahi lia njaa mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba uko sahihi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba huyu sio roho mbaya na uchawi yuko nayo. Kwa sasa kwamba Carrymastory we naye hebu mpumzishe Wema Sepetu. Huyu anasema hata mie nimewaza hivyo hivyo, angeacha kwanza.
Yeye anasema mbona kama wamchukia sana Wema Sepetu, shida nini? Akamtagi hapa mwenzake. Sasa kwamba Karima Story umenena mama. Huyu anasema kwamba mgawa riziki ni Mungu. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema atapewa akiwa anashuhudia, kwamba atapewa ukiwa unashuhudia, punguza ujuaji. So kuna mtu hapa amesema kuwa Wema Sepetu angeficha, basi angepata dili kubwa sana ambalo lingemuinua kimaisha. So huyu hapa anamwambia kwamba atapewa ukiwa unashuhudia, punguza. Yeye anasema kwamba Karima Story mshamba tatizo Wema Sepetu. Huyu akaja akasema Karima Story nahisi kuna mtu karekodi. Sasa kwamba Karima Story huyo hajawaigi kumiliki akili. Ndio maana anafanya mambo yake hovyo hovyo. So anamchana kweli kweli Wema Sepetu na kuona kuwa amekosea sana kutoa hizi video mapema. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, azae tu ili ajue uchungu wa mwana, itamsaidia sana kupunguza uchawa wa kijinga. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, naomba iwe kweli, hakuna mwanamke ambaye hatafurahia hili. Anasema Mungu amuongoze. Huyu anasema kwa kweli, kwa sababu kwamba nimefurahi sana ise, Mungu amjalie Dawema. Anasema kuwa Mungu amjalie Dawema, lakini angefanya siri, maana binadamu ni wachawi sana. Huyu anasema naunga mkono kabisa. Wema Sepetu huwa anaofanya ni ujinga ambao hauwezi kuisha. Huyu akaja akasema wewe tena, kwa sababu kwamba tatizo hajielewi, anafanya vitu kwa kukurupuka. Kwa sababu kwamba hamna binadamu bwana sisi, kwamba hamna binadamu sisi tuna roho za kichawi sana. Wengine uchawi wao ni kuona tu mambo yako yanaharibika. Huyu anasema hii sijapenda kabisa, asinge posti kwanza jamani. Angeacha kwanza, aje ku announce mwenyewe. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema glory to God. Huyu Mungu mwacha aitwe Mungu. Sasa Mungu ni wa wote wenye kumtumainia. Mungu ni mwema kila wakati. Anasema happy for her, Tanzania ni sweetheart wetu. Huyu anasema wewe tena. Huyu akaja akasema kuwa mimba nayo Wema Sepetu furaha naiona mimi, hatimaye wambea mtampumzisha. Mashallah. Huyu anasema ya acha tu nakwambia, I'm so happy for her. Anasema nampenda sana Wema Sepetu. Huyu anasema kuwa Mungu wetu ni mzuri sana. Mungu anaweza, Mungu aweza, Mungu anaweza yote. Huyu akaja akasema Mungu ampe haja moyo wake, amtunzie mimba yake ikawe ya matunda mema hapa duniani. I'm so happy for her and him as well. Mungu ni mwema kila wakati, kikubwa ni kutokata tamaa. Wakati wako ukifika utajibiwa mpaka ushangae. Sio kila siku nalialia tu kwa nini mimi, kwa nini mimi sijibiwi. Maana kuna wengine anasema kama wengine kwamba mbona mimi sijibiwi kama wengine. Kumbe Mungu ana njia zake za kujibu. Huyu anasema amina kipenzi, hakika.